Tayari nje ya uwanja wa KMC Complex mashabiki wa Simba Sports Club wameshaanza kujitokeza na kila mmoja akija na kufanya kile ambacho anahitaji kufanya kwa wakati huo. Kuna wale ambao jana hawakukata tiketi, hii leo tayari wamekata tiketi na wengine ndani taratibu taratibu, lakini wengine tayari wameshakata tiketi, wakifika hapa wanaingia ndani taratibu taratibu, kama ambavyo unaona tayari mnyama haya ameshakuja na tiketi yake, anatia maneno hapa, akishamaliza kutia maneno anakwenda ndani, anakwenda kukaa, anasubiri raha, burudani, ubaya, ubwela na pumzi ya moto ya mnyama. Mimi ni Tobias Sebastian, hebu tusikilize baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa KMC Complex. Faza, habari yako?
Safi, poa ndugu yangu.
Uko vizuri? Tuangalie mbele pale.
Poa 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 ndugu yangu.
Uko vizuri?
Poa, tuna bashasha.
Unaitwa nani kwanza na unatokea wapi?
Mimi naitwa Muhindi wa Simba, nafahamika kama Muhindi wa Simba na kwa jina naitwa Kuzema.
Kusema.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Upanga.
Kwa nini umefika uwanjani mapema leo?
Mimi huwa ni kawaida yangu, timu yangu inapocheza akili yangu yote inakuwa kwenye timu yangu. Yaani hata shughuli zangu huwa mimi nasimamisha siku Simba inapocheza. Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba sisi unajua tuna kikosi kipana sana.
Niambie.
Tuna kikosi ambacho unaweza ukachezesha vice versa.
Wasiwasi ndo maana yake nini?
Vice versa manake namba 1 anaweza akacheza kama namba 11.
Yaani Kamara aende kucheza namba 11.
Aenda akacheza kama forward na anafunga.
Bwana umeanza.
Na namba 10 anaweza akacheza beki kama namba 2.
Yaani Jean Charles Ahoua na Awesu akacheze namba 2.
Namba 2. Yaani tuna kikosi ambacho anaingia moto anatoka ni moto. Tuna kikosi cha pana, tuna imani na kikosi chetu na tunakiamini.
Kaka.
Ndio, hiyo ndio Simba.
Simba hii.
Hiyo ndio Simba tulikuwa naitaka sisi.
Hii ya msimu huu.
Hii ya msimu huu, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubwela.
Ubaya ubwela. Hiyo ndio Simba tulikuwa naitaka.
Ubaya ubwela ushaanza kufanya kazi au bado?
Tayari, tayari. Na hapo watakimbia. Hapo watakimbia. Sasa hivi wameshaanza kuwafukuza washabiki wetu. Wanakuja kwenye mechi wanawafukuza. Na hiyo kitendo mimi nakilani sana.
Sisi tuendelee na burudani yetu, au achana nao.
Yeah.
Turudi kwenye timu yetu. Kwa namna ambavyo timu umeiona sasa hivi, kitu gani kikubwa ambacho kinakuvutia sana?
Yaani kinachonivutia kwamba tuna vijana. Hatuna wazee, tuna vijana. Vijana wanajielewa na most important kitu ambacho ni wanakitekeleza ni kwamba wako serious mwaka huu. Yaani wanaweka full commitment katika timu. Ndio hicho mimi nawashukuru sana wachezaji wangu na timu kwa ujumla pamoja na benchi la ufundi ya kocha Fadlu.
JKT wanakufa?
Wanakufa. Mimi sikiliza nikwambie.
Vizuri. Nasikiliza.
Unajua ligi kuu timu 15 tunafanya nao mazoezi. Sisi mashindano yanayotuhusu ni mashindano ya kimataifa. Hayo ya ligi kuu ni mazoezi. Leo tumekuja kufanya mazoezi.
Leo hiyo.
Leo mechi zote, yani timu zote 15. Hifadhi hiyo.
Naifadhi.
Timu zote 15 ni kwao tunacheza mazoezi. Wakiacha makando kando, mazoezi. Wacheze mpira tuone. Hiyo ndio Simba.
Kaka. Simba msimu huu ya ubaya ubwela.
Hiyo ndio Simba bana. Ya ubaya ubwela. Hiyo ndio Simba.
Narudi kwako. Bwana vipi mwanangu? Uko vizuri? Tuangalie mbele pale. Uko vizuri? Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Mohamed Abedi natokea Chanika.
Wewe mbona kama Simba wa mashaka mashaka, mbona unatetemeka ndugu yangu?
Amna, natetemeka na nini wakati kikosi ninacho?
Ndio sauti yako hiyo?
Mimi sinaga sauti kubwa.
Sawa, unatamani kwenda
Piga piga kelele sana sina, mimi naongea kwa vitendo na kwenye hii Simba.
Sawa, niambie unatamani kwenda kuona nini ndani?
Mimi sana natamani nimuone Ateba kwa sababu hadi sasa hivi ana goli langu hapa mkononi.
Sijaelewa. Goli analo mkononi yani vipi? Kwa maana atafunga leo?
Yaani hadi sasa hivi yani Ateba akianza, yani dakika 10 hawatoboi, Ateba anatupia pale.
Acha bwana.
Serious hilo nakupa.
Nitakufuata mechi kisha ikitokea hiyo.
Wewe nifuate, mimi nina zawadi yako, wewe nifuate.
Mimi zawadi yangu nayo.
Unayo.
Kaka muona nitisha bwana.
Dakika 10 azitoboi, Ateba akianza anatupia hapa.
Haina noma. Bwana vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe bwana mtu akujichola tu mwanzo mwisho.
Ubaya ubwela. Bwana sikiliza nikwambie kitu ambacho ukijui, simenielewa. Unaona hii Simba? Hii Simba bwana imetoka moyoni hapa, simenielewa. Sio kama labda umeshawishiwa na mtu, simenielewa. Najua ukitaka kufahamika pitia Simba Sports. So na wale wengine ambao wanaongea maneno ajabu ajabu wamepitia Simba Sports, simenielewa. Kwa hiyo nakwambia hivi, viongozi wametuheshimisha, simenielewa. Wametuheshimisha na safari hii wamefanya kile kitu ambacho wa mashabiki wengi wa Simba Sports ndio kitu ambacho tunatarajia msimu ulioisha.
Wanatamani ukiona. Ushindi unapatikana leo?
Ushindi mkubwa sana.
Vizuri kabisa.
Yaani hamna shaka aina yoyote. Sisi tunachowaambia, narudia tena kama nilivyokuambia kule uwanja wa Benjamin Mkapa, nakwambia tunawashukuru viongozi kwa kuweza kutuletea wachezaji kuweza kuipambania Simba yetu. Hii nembo ni kubwa sana, simenielewa? Hii nembo ni kubwa sana. Na Simba level yake sio kuleta wachezaji wa kutesti.
Mitambo, si umeelewa? Level ya Simba ni kubwa sana. Yaani level ya Simba ukiangalia hata kwenye mitandao tumewazidi hata AC Monaco ya Ufaransa, si umeelewa? FC Porto ya wapi? Ureno tumewazidi. Simba inavyofahamika kwenye mtandao, yani kwenye mitandao, yani au FC Porto wale mabingwa wa Champions League barani Ulaya wale hawatufikii sisi, si umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia hivi viongozi tunawashukuru bwana, benchi la ufundi pamoja akiwa na tajiri mkubwa Mo Dewji, si umeelewa? Tunamshukuru sana na sisi mimi nakwambia maneno yangu ni yale yale tu, haiwezi kubadilika. Ni kuwaomba mashabiki wenzangu, wanachama na wapenzi wa mpira kwamba tuje kuisupport Simba yetu, si umeelewa? Hilo ndio jambo la msingi. Najua wachezaji hawezi kufanya uwanjani, hawezi kujituma kama sisi uwanjani hatufanyi nini?
Hatujitokezi.
Hatujitokezi.
Hauna baya mwanangu.
Kama
Bwana
Nikupe moja za ndani. Nikupe moja za ndani.
Za ndani tena.
Unajua shirikisho la mpira la Argentina ambao ni mabingwa wa kombe la dunia wametoa ombi, wameleta ombi kwenye klabu ya Simba.
Hebu angalia mbele uniambie.
Hebu nisikilizeni hiyo za ndani nakupeni.
Tunakusikia.
Wameleta ombi kwenye klabu ya Simba kwamba timu ya Simba iwakilishe taifa la Argentina kama timu ya taifa. Hiyo nakupa za ndani, zihifadhi hizo.
Sina hiyo mimi.
Hiyo ndo Simba. Kwamba bana sisi tunahitaji wachezaji wa Simba wawakilishe kama timu letu la taifa kutokana na kiwango.
Haina shida.
Sasa ngoja nimalize. Wameleta ombi la pia kwamba sisi tuko tayari kuwapa uraia wachezaji wote wa Simba wacheze kama timu ya taifa la Argentina. Nakupa za ndani Seba hizo.
Kaka.
Hizo za ndani.
Nimelizika.
Hiyo ndo timu ya Simba bana.
Nimelizika kaka.
Yaani tumemaliza.
Asante sana.
Sasa kuna timu, labda nikuulize, kuna timu ambayo inaanza kucheza na Simba katika Afrika?
Basi na achana. Basi kaka, basi.
Sawa ndugu yangu.
Bana, hizo ni hisia za mashabiki baadhi kati ya wengi ambao tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa KMC, na kila mmoja akieleza kile ambacho anahisi kinakwenda kutokea, mwingine akieleza kile ambacho anatamani kukiona katika dakika 90, lakini kubwa kila mmoja akitamani kuona sisi Simba Sports Club tunapata ushindi mkubwa kuchukua pointi zote tatu kama malengo yetu yalivyo. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya uwanja wa KMC Complex. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo.